Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, apokea Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu arda, asema katika hivi vita nimetoka Ghazwat Dhat ar-Riqa, fa abtaa bi jamali, ngamia wangu mimi akawa haendi mbio, dhaifu. Sasa wakati wa kurudi asema nikabaki nyuma mimi kati ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala habibikum, kama kiongozi, kama qaid wa jeshi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, alikuwa akitafuta, akiwaangalia masahaba zake, akichunguza huyu yuko wapi na huyu yuko wapi. Alipomkosa Jabir mbele mbele, akamtafuta, akienda mpata mwisho wa safu, ampata Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu yuko mwisho wa safu kabisa peke yake. Akamwambia mbona unani? Akamwambia ya Rasulullah, abta bi jamali hadha, huyu ngamia wangu mimi ndo alonilet down ya Rasulullah, hawezi kwenda, mgonjwa dhaifu. Mtume akamwambia anikhu ya Jabir, hebu jeshi liendelea kutembea, akamwambia wewe hebu mshukishe huyu ngamia wako, mweke chini. Akamweka chini, akamwambia atini hadha alasa, nipatie hii fimbo yako. Akapatiwa fimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanakhasahu nakhsatan au nakhasat, akamgusa gusa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ngamia. Baada ya kumgusa gusa yule ngamia, asema Saidina Jabir, nikapanda yule ngamia, fasara yuwahiqu naqata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam muwahaqatan, akawa yule ngamia ashindana na ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tunavyokariri, jambo lolote Mtume akiligusa linabariki. Na kama alivyosema shekhe, ukitaka mambo yako yawe mazuri, watoto wako wawe vizuri, jamii yako iwe nzuri, mtie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir hapa Mtume amekuja amemgusagusa tu ile ngamia wake, ashabadilisha, ndio energy drink utavyosema wewe. Ghafla ngamia mzima akishindana na ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.